Nikupeleke moja kwa moja hadi kwenye kaunti ya Nakuru, hususan eneo la Shabab ambapo awali tulikuwa tumeona heka heka pale kwenye barabara inayounganisha mji mdogo wa Nakuru West na vile vile jiji la Nakuru. Nitaungana na mwenzangu Ken Gachuhi ambaye yupo maeneo yale aweze kutujuza tu hali ipoje sasa hivi, kuna utulivu ambao umerejea ama wananchi bado wanaendeleza maandamano hayo?
Hadia, kwa sasa maafisa wa polisi wameweza kurudisha hali ya utulivu kwa kiasi, ila kwa muda tu, kwani bado tunaona vijana wanaendelea kujumuika katika maeneo tofauti, vikundi vya vijana wakijaribu kuwaonyesha maafisa wa polisi kwamba pia wao wamejipanga, na kuna hali ya mushke mushke hapa. Ukiangalia kuna vijana katika eneo tofauti, mita chache kutoka mahali tupo, kuna vijana ambao bado wanarusha mawe kuelekea upande tulipo, na ni maandamano ambayo yalianza hapo asubuhi wakati maafisa wa polisi walifika hapa na kujaribu kutuliza hali, lakini kuna barabara kadhaa ambazo zinaunganisha eneo bunge la Nakuru Magharibi na mji mkuu, mji wa Nakuru pale, usafiri ukitatizika kwamba wakazi wa eneo hili inawabidi sasa kwa sasa watumie njia tofauti ili kufika kule Nakuru mjini. Hapo awali tulikuwa tumezungumza na baadhi ya vijana ambao wanashiriki katika maandamano haya na wanasema ni maandamano ya kushinikiza serikali kupunguza gharama ya maisha. Hii ni kulingana tu na wito ambao unaendelea na kutoka kwa viongozi wa upinzani ambao wanaendeleza maandamano katika maeneo tofauti nchini. Kwa sasa tunaona maafisa wa polisi wameingia katika magari yao, hatujui ni kama wanaelekea katika eneo tofauti ambapo pengine kuna hali tete ambayo wanaenda kutuliza. Kwako Hadia.
Ken Gachuhi. Mtazamaji, picha hizo zinazokujia moja kwa moja ni kutoka kwenye eneo la Nakuru Magharibi kwenye kaunti ya Nakuru, hiyo ikiwa ni barabara ya eneo la Shabab inayounganisha eneo hilo na jiji kuu la Nakuru, ambapo awali kulikuwa na heka heka pale ambapo waandamanaji walikuwa wana mchezo wa paka na panya na maafisa wa polisi wakijaribu tu kutuliza hali, na kama unavyoona sasa hivi mawe yaliyokuwa yamewekwa kwenye barabara hiyo yalikuwa yanajaribu kuondolewa na maafisa wa polisi. Pia awali kulikuwa na matairi ambayo yanachomwa kwenye sehemu ya barabara. Ndizo picha ambazo zinakujia mtazamaji, tutakuwa tunarejea huko vile vile kujaribu tu kufahamu iwapo hali ya utulivu ilirejea.